Wale watakaosimama wakati huu wa hatari lazima wafahamu wenyewe ushuhuda wa maandiko matakatifu. Yohana 17:17 anasema, uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndio nini? Hebu tulikariri kwa pamoja. 1, 2, 3.
Uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli.
Wengine hawajasema, mbona na wazito? Na hesabu 1, 2, 3.
Uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli.
Haya, wavulana peke yao, 1, 2, 3.
Uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli.
Wengine wanamumunya. Haya, wasichana peke yao, 1, 2, 3.
Uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli.
Wote kwa pamoja, 1, 2, 3.
Uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli.
Kwa hiyo ili tutakaswe lazima tuwe tumezoea neno. Sasa sikiliza. Wale wote ambao kwa dhati wanatafuta ufahamu wa ukweli na wanapambana kutakasa roho zao kupitia kwa utii, hivyo kufanya wanavyoweza kujiandaa kwa pambano, wataona katika Mungu wa ukweli ya uhakika. Watapata kinga nini? Ya uhakika. Chunguza maandiko. Jifunze Biblia yako kuliko ulivyowahi kujifunza kabla. Halo? Chunguza maandiko. Jifunze Biblia yako kuliko ulivyowahi kujifunza kabla. Sasa sikiliza. Isipokuwa umeamka zaidi, isipokuwa umeamka juu zaidi, hali ya utakatifu zaidi katika maisha yako ya dini, hutakuwa tayari kwa kuonekana kwa Bwana wetu. Kwa hiyo tusipofanya juhudi ya maandalizi ya dhati, hali yetu ya kiroho ikawa tofauti na tulivyo sasa, hicho kizaazaa kinapokuja hapo mbele, hatutaweza kusimama. Kadri tunavyokaribia kufungwa kwa historia ya ulimwengu huu, maunabii yanayohusiana na siku za mwisho hasa yanahitaji tuyajifunze. Tunapofikia kilele sasa, yale mambo ambayo yana unabii wa siku za mwisho, Roho wa Mungu ameangaza kila ukurasa wa maandiko matakatifu. Tunapozungumza sasa, tunazungumza habari ya Biblia. Roho wa Mungu ameangaza kila ukurasa wa maandiko matakatifu. Sasa tunaposema Roho wa Mungu, naomba unielewe, ni ile nafsi tatu ya uungu. Ni kitu gani? Tunapotamka neno Mungu, maana yake tumetamka Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Halo? Sasa naomba mje hapo. 1, 2, 3, njoni hapo. Mbona hamjafika tatu? Tunapotamka neno Mungu, tunapotamka neno gani? Jamaa mbona anakimbia kimbia? Karibu, alafu amevaa t-shirt Mungu kwanza. Tunapotamka neno Mungu, maana yake tumetamka Baba, Mwana na nini? Na ni nafsi. Alo, ni nini? Nafsi. Nini maana ya neno nafsi? Kwa lugha nyingine tungesema nomino, ni noun. Alo, ni nini? Noun. Halo. Kwa hiyo hawa Biblia inasema ni umoja.
Maana yake hakuna chochote Roho Mtakatifu, Mungu Mwana, Mungu Baba wanachofanya mwenyewe bila wote watatu. Naomba unisikilize vizuri. Tunaposema nafsi, ngoja nitoe mfano mwingine ambao sio halisi sana lakini umeletwa kwetu. Mchungaji anapofungisha ndoa pale kanisani, amefungisha ndoa wapi? Alo wapi? Kanisani wanafungishwa ndoa wangapi? Wangapi? Mume alafu na nini? Au mvulana na nini? Alafu mchungaji maneno ya mwisho anasemaje? Si wawili ila ni nini? Si wangapi? Ila ni nini? Sasa baada ya hayo maneno, alafu mchungaji anatamka aliyowaunganisha Mungu mwanadamu asifanye nini? Sasa mchungaji amemaliza kufungisha ndoa pale, wangapi wanamachi wakitoka? Kwa sababu amesema si wawili ni mmoja. Huyu mmoja amemezwa na mwenzake. Simnijibu pafanya.
Hapana.
Sasa kwa nini basi unaposema kwamba kuna Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, huo ndio unaitwa umoja wa nafsi tatu za uungu? Sasa ni nini kinakuingia kichwani kusema kwamba aha, sasa nikifika mbinguni nitakuta tu haka kamoja? Kwa nini huyu mvulana na msichana mchungaji aliyesema aliyowaunganisha Mungu mwanadamu asiwatenganishe, alafu asema si wawili ni mmoja? Mbona wanatoka wawili lakini tunasema ni mmoja? Umoja wao uko wapi? Katika utendaji. Lakini bado atatoka mvulana na msichana ambao wametangaziwa kwamba hawa sasa ni mume na mke. Msikie vizuri. Tatizo lilitokea wapi? Mungu Baba alipotangaza kwamba hapa mbinguni kuna Baba, kuna Mwana, kuna Roho Mtakatifu. Lakini kwa sababu ya tatizo la dhambi, Mungu Mwana ataenda duniani ili awakomboe wanadamu. Akimaliza kuangikwa msalabani, lakini bado tutaenda wote, lakini sisi hatutaonekana kwa sababu ya tatizo la dhambi. Lakini akimaliza kuangikwa msalabani, akirudi mbinguni, Mungu Roho Mtakatifu atakuja kuendeleza kazi aliyoianza Mungu Mwana na kuwakumbusha hiyo kazi na kumaliza kazi. Mwisho wanadamu watakapokombolewa wakifika mbinguni watamuona Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Sasa wengine wanauliza, kwa hiyo mbinguni tutakuta viti vitatu? Jibu liko hapa. Unapoingia kwa rais wa nchi, rais amekaa, alafu kuna viti, makochi wamekaa wanaongea kama ofisi ya rais. Ofisi ya rais haina kiti kimoja, ina vingi, wanakaa hapo wanaongea. Haleluya! Lakini husemi ninaenda kwenye ofisi za rais, unasema ninakwenda kwenye ofisi ya rais. Si useme amina? Ndio maana pale pale kwenye Mwanzo sura ya kwanza anasema na tuumbe mtu. Hasa hiyo neno na tuumbe ni umoja au ni wingi? Haleluya, haleluya, haleluya. Sasa wengine wanaposhindwa kutafsiri Biblia, wanaposikia kwamba Roho wa Mungu atawapa nguvu, kwa hiyo anasema huyu Roho ni nguvu.
Anaposema atawapa nguvu, anaeleza yale matendo. Anaposema Roho wa Mungu akashuka juu yake kama hua, alitumia hua kama kielelezo cha namna ambavyo Roho alishuka, lakini sio kwamba Roho Mtakatifu ni hua. Sema amina. Kwa hiyo tukifika mbinguni tutaona Mungu katika nafsi ngapi? Baba, Mwana na nini? Na Roho Mtakatifu. Lakini katika swala la ukombozi wa mwanadamu, Mungu Baba anaonekana kama controller, director katika mpango wa wokovu. Mungu Mwana anaonekana kama mtendaji mkuu wa kukamilisha swala la ukombozi. Mungu Roho Mtakatifu ni silaha ya msaada, na watu walio vitani, silaha ya msaada haionyeshwi. Semeni amina. Na ndio maana tunababaika, maana Roho Mtakatifu yeye hatumuoni. Hiyo ni silaha ya msaada, inatoa tu makombora, unashangaa watu wamekufa. Imetoka wapi? Mizinga imetupwa kutoka nyuma. Roho Mtakatifu. Kwa hiyo nikimkataa tu Roho Mtakatifu, siwezi chochote katika safari ya kwenda mbinguni. Kwa lugha rahisi, nimeshindwa vita. Kwa hiyo zoezi la Ibilisi la kuleta watu kusema kwamba Roho Mtakatifu sio Mungu, roho wa kukataa nguvu na uwezo wa Roho Mtakatifu, zoezi la kusema kwamba hakuna haja ya kuomba Roho Mtakatifu, ni Ibilisi anayeingia katika hatua yake ya mwisho akiyakusanya majeshi ili wengi wapotee. Usilikubali. Ni nini kinacholeta shida ya huyu mwanadamu ili akatae hata Mungu Mwana, ili akatae hata Mungu Roho Mtakatifu? Kwa sababu yale mambo rahisi ya Mungu shetani ameyagubika kuyafanya mafumbo. Nikuulize swali. Shetani alipoingia katika bustani ya Eden, amemaliza kumchanganya Adam na Hawa, na sasa shetani anaondoka. Aliondoka na kitu gani kwa Adam na Hawa? Halo, mmenisikiliza? Aliondoka na kitu gani? Mtaniambia hamjui, eh? Mnataka kukijua? Mnataka kukijua? Aliondoka na akili ya Adam na Hawa, akawaacha hawana akili. Jibu namba moja, ili ujue kwamba Adam na Hawa hawakuwa na akili. Somo la kwanza mwanadamu alilofeli ni jiografia. Alilofeli ni nini? Mungu anakuja anamuuliza Adam, uko wapi? Adam angetakiwa ajibu, niko chini ya mti hapa najishonea nguo. Lakini Adam anasema niko uchi. Haya, nikuulize, uchi ni wapi? Wewe unaulizwa mahali unajibu hali. Geography kwa heri. Geography kwa heri. Kwa nini? Akili haiko. Shetani ameichukua alafu akaichanganya na ya kwake. Msikilize vizuri. Hicho ndicho shetani alichoondoka nacho kwa Adam na Hawa. Akachukua akili akaichanganya na ya kwake, hakuirudisha, akashika remote control. Na ndio maana Walipotangaza kwamba utaenda kambi la kanda ya Kilimanjaro kule Kimashuku mferejini, shetani akakwambia nenda, lakini ukirudi usinisahau. Maana ameshika remote. Hapo umeambiwa mengi, ukauliza maswali ya sijui nini. Ukishamaliza tu gari imekuja Jumapili hapo, alafu ukishaingia sema sasa naenda nyumbani. Sasa ukiuliza mmefundishwa nini kule kambini? We acha tu, mengi kweli. Shetani ameshachukua kila nini, mengi sana. Nini? Unaweza ukakumbuka kimoja wapo. I say ungekutwa bwana. Yaani tayari ameshanyang'anya akili, hata kwenye lami hujafika. Wengine wataachia madaftari humu na wameshayachana humu, wala ili uone kwamba kabisa wengine hata akili hazipo kabisa. Wengine wataacha na nguo hapa hapa. Wewe jaribu wewe wa mwisho hapa, zitaokotwa na nguo hapa. Wengine wataacha na viatu, sio kwamba vimechakaa. Ili ujue shetani amefanya zoezi zito. Sasa unaposoma neno la uzima linasema, kwa nini wengine wanauliza maswali? Kwa sababu amesoma neno hakulielewa, na huo ni mpango wa Ibilisi. Na roho ya nabii inasema kila neno lililo wazi la Mungu akalifanya fumbo. Sasa anauliza, huyo Roho Mtakatifu mimi sijamuona, mimi siamini kabisa kwamba ni Mungu, hayupo kabisa. Sasa nikuulize swali rahisi kabisa, wala usihangaike habari ya Roho Mtakatifu. Unajua hii misingi ya dunia, unajua hapa ulikosimama, umesimama juu ya nini? Ya ardhi au juu ya maji? Juu ya maji. Juu ya ardhi. Hii ni ardhi. Haya, hii ardhi nayo imesimama juu ya nini? Na hayo maji yakasimama juu ya nini? Mwamba. Kama tungekuwa na uwezo wa kuchimba hapa liwe shimo refu, alafu tuingie huko chini, tutakuta huko chini imesimama wapi? Si unaona mnani? Sasa kwa nini kutafuta mambo ambayo akili yako hata haielewi sawa sawa? Mungu amesema yupo katika nafsi tatu: Mungu Baba, Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Sikiliza, roho ya nabii inasema hivi: tunapofikia katika swala la Utatu Mtakatifu, sikiliza, roho ya nabii inasema hivi, hatua ya kwanza kabla hatujafungua fungu lingine lolote katika Biblia, tukumbuke maneno aliyomwambia Musa wakati anachunga kondoo wa Yethro. Unaposimama tu ukisema Utatu Mtakatifu, kabla hujafungua fungu lingine lolote lile, unasema, Mungu anasema vua viatu vyako, maana hapo mahali uliposimama ni nchi takatifu. Kwa nini Biblia inasema vua viatu? Kwa sababu kwa mila za watu wa mashariki, ukishavua viatu huna mamlaka na hicho kitu, subiri uelezewe hicho kitu. Halo. Sasa shida ya wasafiri wa kwenda mbinguni, wanaambiwa vua viatu, huna mamlaka ya kujadili Utatu Mtakatifu, vinginevyo jehanamu inakungoja. Atafunua tu kiwango cha kuokolewa. Akifungua utakatifu wote, uelewe Mungu Baba yukoje, Mungu Mwana yukoje, Mungu Roho Mtakatifu yukoje, utageuka kuwa Mungu na Mungu atakoma kuwa Mungu.
Na ndio ubishani anaofanya shetani. Unakuwa na roho ya Ibilisi kwamba kuna mlichofichwa, mukila mtafunguliwa macho. Sasa hapa kwenye Utatu Mtakatifu asema nitakufungua macho, lakini sio yote. Nataka nikwambie, hata tutakaokombolewa tukifika mbinguni hatutajifunza utatu wote, maana tukimaliza wote Mungu atakoma kuwa Mungu na sisi tutarudi kuwa mavumbi, na hilo hatafanya. Yeye ni Mungu, sisi ni viumbe. Shetani anatuchezesha mchezo wa kwenda jehanamu, na cha kwanza anachoanza kucheza ni kutouelewa kwa kiwango chetu Utatu Mtakatifu. Na bila Roho Mtakatifu mbingu haipo. Kwa nini? Katika ule mpango wa wokovu, the plan of salvation, this is a plan, this is a project. Huu ni mradi. Baada ya tatizo la dhambi, huu ni mradi. Halo, huu ni nini? Na kwenye huu mradi controller anaitwa Mungu Baba, anayetekeleza anaitwa Mungu Mwana, anayetoa nguvu ili mradi ukamilike ni Mungu Roho Mtakatifu. Halo, Yesu akimaliza kulipa deni katika msalaba wa Kalvari, ametoa damu yake, anasema nimelipa deni. Haitoshi mwanadamu kuingia mbinguni, ni lazima Roho Mtakatifu afanye kazi ya utakaso ili nifike makao ya milele. Lakini bado ni kazi ya Roho Mtakatifu kunijulisha kafara na thamani iliyotolewa. Kwa hiyo shetani anapokuletea wazo la kuuliza uliza maswali ya Roho Mtakatifu na kukataa kwamba hayupo, atakuletea hatua ya pili kwamba na Mungu Mwana mkombozi hayupo. Atakuletea hatua ya tatu ambayo itakuwa ya mwisho. Shetani atajiigiza kuwa shetani, atajiigiza kuwa Yesu, na ndio upotevu wako. Maana ulimkataa Roho, ukamkataa Mwana, huwezi kukutana na Mungu Baba. Maana Mungu Mwana alisema, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Sasa unakataa njia hii hivi hivi ukiona, yaani anakuchezesha mchezo ili mubaki. Roho ya Nabii inasema nini? Tunapofikia mwisho wa wakati ataleta vitopiki vya kujadili visivyoisha, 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 ili mlango wa rehema ufungwe pasipo sisi kujua. Pathfinder, zoea Biblia. Haleluya. Omba nguvu ya Roho Mtakatifu. Inaitwa nguvu, lakini sio kwamba ni upepo, ni nafsi kamili. Haleluya, haleluya, haleluya. Sasa sikiliza, hiyo niliyosoma nukuu ya kwanza ni Testimony to Ministers ukurasa 112. Naomba nirudie. Roho wa Mungu ameangaza kila ukurasa wa maandiko matakatifu, lakini kuna wale ambao wanayapatia hisia kidogo kwa sababu hayakueleweka kwa ukamilifu. Kesi haipo kwa maandiko, kesi iko kwa akili yangu ambayo shetani ameichukua akaitawala. Sasa anafunua, anasema hili ni fumbo, na hawa wachungaji wasipolifumbua theolojia yao haiko sawa sawa. Akija kwa wale rafiki zetu anasema, kama mnasema kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, tuonyesheni mke wake.
Halo? Tuonyesheni mke wa Mungu. Maana anafikiria huko duniani, anafikiria baba na mama waliozaa nini? Lakini Waibrania anasema nini? Anasema Mungu alitamka mbinguni kwamba tangu leo wewe ni mwanangu. Kwa nini? Uende ukawakomboe niliowaumba wakapotea. Haleluya. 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 Kwa lazima ukae macho. Ndio maana unapaswa uizoee Biblia. Ndio maana tumejifunza hapa, na naomba kusisitiza, Waadventista wa Sabato tunatafsiri Biblia kwa kulingana na historia na lugha iliyotumika. Naomba nilizungumze kwa Kiingereza. Ndio yale mafungu ambayo Pastor Temba alikuwa anayachambua jana usiku hapo, kwamba kwa nini sehemu hii Paulo anasema ninyi munyamaze, lakini sehemu hii anasema mpokeeni huyu naye ni mtumishi, lakini sehemu hii anasema sasa huyu Febe naye yuko, lakini Biblia ina kina Ruti, kina Esther ambao wamefanya kazi. Kesi ya kanisa hili sio huduma ya kufanya kuhubiri, kufagia kanisani, kuongoza somo kwa ajili ya jinsia ya kike. Kesi ya kanisa hili ni kwamba Mungu amenyamaza habari ya kuwawekea jinsia ya kike mikono, lakini akaruhusu wafanye kazi. Kwa nini? Kwa sababu habari ya mume na mke ni juu ya Kristo na kanisa lake. Kwa shida yako unafikiri habari ya kutotoa watoto, wakati mwenye wokovu anasema swala la mume na mke, swala la ndoa ni swala la Kristo na kanisa lake, anavyolitendea kanisa. Ili nielewe Mungu anavyolitendea kanisa, akasema ninyi mtaoana alafu mtazaa watoto. Lakini ukienda vizuri, nani anayeitwa Adamu? Ni wa kiume au ni wa kike? Halo, una Biblia hapo? Fungua Mwanzo 5 ili tumalizie leo hapa. Maana hapa, yani ndio maana nakwambia soma Biblia vizuri. Ni nani anayeitwa Adamu? Mwanzo sura ya 5 mstari wa kwanza. Ile Biblia iko wapi? Mwanzo 5. Soma mpaka nitakapokuambia simama. Usikilize vizuri.
Anasema hiki ndicho kitabu cha vizazi vya Adamu.
Hiki ndicho kitabu cha vizazi vya nani?
Vya Adamu.
Na mimi nimekuuliza Adamu ni nani? Sikiliza vizuri.
Siku ile Mungu alipoumba mtu.
Siku ile Mungu alipoumba nani? Mtu. Sasa mtu ni nani? Ni Adamu au ni Hawa? Sikiliza. Hata sasa hivi hapa, kama mtu hajaoa, kama mtu hajaolewa, huwezi kuona mtu anakuja tu hivi na hayuko na mme wake wala hayuko na mke wake ukasema yule ni mtu. Kama anapokuwa yeye ni mume na mke wake halali. Unaita tu watu watu wakati sio watu. Endelea kusoma usikilize.
Kwa sura ya Mungu alimfanya.
Kwa sura ya Mungu alimfanya. Sikiliza, hapa anaongea mtu alafu anasema kwa sura ya Mungu alimfanya. Hebu endelea.
Mwanaume na mwanamke aliwaumba.
Sikiliza, mwanamume na nani?
Na mwanamke.
Alafu akaitwa mtu. Sikiliza, endelea.
Akawabariki.
Akawabariki.
Akawaita jina lao Adamu.
Akawaita jina lao nani? Kwa hiyo Adamu ni wa kiume ni wa kike? Wote wangapi? Sasa kiburi chako cha kusema Mmoja hahubiri, unakitoa wapi? Haya, nikuulize, mbinguni wanaenda wanaume au wanawake? Hujajibu sawa sawa, yaani hujajibu theological. Tumealikwa kwenda kwenye nini? Kwenye harusi. Kwenye nini? Alafu harusi ya mwana. Kwa hiyo bwana harusi ni nani? Tamka kwa sauti. Bwana harusi ni nani? Ni Yesu. Bibi harusi ni nani? Kwa hiyo mbinguni wanaenda wanaume, wanawake. Wanaenda wanawake walioolewa na Yesu. Ndio maana anakuambia huko mbinguni hakuna kuoa wala kuolewa, tutakaa kama malaika. Full stop and basi. Kwa shetani anawaletea kitu hapa, mnababaika hapa, mnababaika hapa, ili mlango wa rehema ufungwe pasipo kujua. Mnajadiliana na kitu ambacho hakitaongeza wokovu wala hakitapunguza, hata wakiamua kwamba wawekewe au wasiwekewe. Hiyo ni swala la kanisa kama taasisi, kwa sababu mwanamume na mwanamke sio imani ya msingi. It is not a doctrine or a belief. Na unabii unasema atawaletea shughuli nyingi, mjadili maneno yasiyo na mwisho, ili mlango wa rehema ufungwe bila kujua. Namna wanavyoweza kukwepa kuipokea. Yaani lazima tukae chini seriously kabisa kwamba hii mnyama na sanamu yake ni nini. Maana wewe unaweza ukafikiri itakuja kwa njia nyingine, kumbe imekuja kwa vishughuli vidogo alivyovileta. Maana akasema watapokea katika vipaji vya nyuso zao au katika mikono yao. Hakujakaa seriously ukaanza kujifunza kwamba hii maana yake ni nini. Natoa wito kwa Pathfinder, mabalozi, washiriki wenzangu tulioko hapa, tukaanze upya kujifunza Biblia. Haleluya. Turudi Sabato mchana tukae kama darasa. Nimefurahi sana Pathfinder mlivyokuwa mnauliza maswali hapa. Very technical questions. Kuonyesha kwamba wako wanaofikiria, nawe kuwa miongoni mwa wanaofikiria. Haleluya. Usikubali kuyumbishwa, kwa sababu Biblia inasema nini? Tunapofika mwisho wa wakati, masikio yatataka kusikia mafundisho yasiyo maagizo ya Mungu. Na unabii unasema hata yale walioyaamini mwanzoni, tunapofika kufunga historia ya ulimwengu watayakataa. Na mojawapo wanalokataa ni uungu wa Yesu, uungu wa Roho Mtakatifu. Wangapi mchana wa leo wanasema hata kambi linaifikia mwisho, tunaenda kanisani kujipanga, tunataka tusome na kujifunza Biblia na maunabii ambayo yanatimia kwa wakati wetu. Kama ni kusudi lako, nikualike usimame. Sasa kuna Pathfinder walilala. Usipige kelele. Ngoja niwaambie siri. Kwenye kambi hili nimesemaje? Kwenye kambi anayepaswa kuhurumiwa sana hata akilala. Nimesemaje? Anayepaswa kufanya nini? Kuhurumiwa sana hata akifanya nini? Ni mchungaji Kimbuti. Hao wengine wote hawana halali ya kulala. Kwanza ni mzee kuliko wengine wote. Pili, nani stop kwa mwezi huu wa Disemba nimekuwa nikizunguka, wala hata nyumbani sijakimbia. Kwa hiyo kama ni kuchoka, mimi ndio nimechoka. Lakini saa 11 asubuhi niko hapa na sijalala. Nani stop mpaka saa 4, saa 5. Wewe kijana unayekuwa miaka 10 kwenda 15, 20, 25, utatoa sababu gani kwamba wewe unalala?